Mhubiri wetu we karibu na Mungu akubariki sana.
Amena. Tunashukuru Mungu tumepata tena siku nyipya. Siku ya baraka ambayo Mungu ametuandalia.
Amena.
Pamoja na hiyo ujumbe wetu ambao tuko nayo leo inasema hivi: nifanye nini ili niweze kurithi ufalme ama uzima wa milele?
Amena.
Tunamsihi mama pale atusaidie kusoma katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu, ile sura yake ya 10 na mstari wa 25.
Mm.
Luka 10 25.
25. Tunaenda soma katika jina la Yesu.
Amena.
25 tu.
Ndiyo.
Na tazama, mwana sheria mmoja alisimama amjaribu akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Ah.
Amen.
Nifanye nini ili niurithi uzima wa milele? Sio tu huyu mmoja ndio aliuliza. Watu wengi walikuwa na hiyo swali, hata wale wenyewe waliendea Yohane walikuwa nauliza Yohane, tufanye nini?
Amena.
Anawaambia, anaambia maskari, mwache kunyanyasa watu. Anaambia kila kipindi mwenye alikuwa anafika, kama ni mchuruzi anamwambia we tia bei yenye inastahili, acha muzani, tumia muzani wako gisi inafaa. Na zaidi wote walikuwa anawaambia tubuni, kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kwa siku hizi ambazo tunaishi, watu hawaulize tena tufanye nini ili tuweze kurithi ufalme wa mbinguni. Wanaoingia kanisani, shabaha kubwa kwa wale ambao wanafanya masafari za mbali na karibu kuingia kanisani, wamoja wanakamata avyo, wanasafiri, wengine wanakamata magari, wengine wanakamata meli, wengine wanapiga baskeli na mapigipigi na wengine na miguu. Walio wengi shabaha yao wanapofika pale wanauliza, ewa, nifanye nini ili niweze kupata, niweze kufanyikiwa? Na katika hii Injili ya Mathayo sura yake ya 6 na mstari wa 24,
Mathayo 6.
Mathayo 6 24. Tusikie pale jinsi Yesu alisema.
24 inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu.
Ndiyo.
Hamwezi kumtumikia Mungu na mali.
Kabisa.
Amen.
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 Kwa siku hizi hapa sasa wenyewe wanataka enda mbinguni, jo walikuwa wanauliza hata sasa kuko wenyewe wanauliza nifanye na nini na mie ili niweze kuokoka, niweze kutoka mwa hii tabu ya dhambi yenyewe niko nayo, niweze kurithi ufalme wa mbinguni. Wale wangali. Lakini walio wengi leo wanatafuta njo mali. Unaona kwenye mkutano mbalimbali ambazo ni mkutano za Injili, ukizifata kwenye TV leo unaona kipindi kirefu ni cha maombezi. Wale watu walifika pale wanakuwa kuombewa wapate watoto, watoke mbushomeri, wapate kuolewa, wapate kuoa, wapate pesa, wapate kujenga, wapate magari. Ndiyo, hiyo ni nzuri. Lakini Yesu akasema tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na yale mengine mtazidishiwa.
Amen.
Tutafute kwanza ufalme wa mbinguni na mengine tutaipata. Lakini nashangaa hata watu wenyewe wako hapa Ulaya, huku kwenye tuko hapa, maisha kabisa Mungu ametupatia, tumebarikiwa kweli. Na mwenyewe anasema amebarikiwa, yeye amejilaani kabisa. Mwenyewe hasemi kama anabarikiwa, huyo amejilaani. Tumebarikiwa huku sisi ambao tumevuka, tunatoka Afrika tunakuya huku Ulaya, kweli tumebadilika kwa sababu Mungu amebadilisha maisha.
Jinsi tulivyokuwa iko vile ndio tuko. Wengi waliishi katika nyumba ambayo walikuwa courant hayalalaka mu nyumba ya courant, hayalalaka mu nyumba yenye iko na mai, hayalalaka mu nyumba ya sima. Lakini kwa leo kila mtu iko mu nyumba yenye iko na courant na yenye haikatiki, hakuna délestage huku, maji iko, hautasema aseme, "Bwana, unaenda kubomba, unaenda pigania maji." Maji iko mule, hautaenda ku source upige makilomètres, hapana, maji iko pale pale.